Complex, Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo nambari 29 msimu wa mwaka 2025 26 umetamatika rasmi na Young Africans kumfunga TRA chuma 3-0. MZEE wa Uto.
Yaani unanifurahisha kweli ndugu yangu. Mimi sikutegemea kama nitacheka muda huu kwanza. Kwanza kwa sababu unavyonisababisha eti Yanga kashinda 3 dhidi ya Chabwedo. Hivi Chabwedo alikuwa hapo au? Mimi Chabwedo sijamuona kaka.
Kuwepo.
Au yeye alikuwa anazurura mle ndani mle anazunguka na kapteni alikuwa yeye alikuwa na upaa hivi maana utofauti. Angalia upaa tu unajua kabisa yule ni Chabwedo. Lakini vinginevyo Chabwedo si lolote, amekuwa mdebwedo tu siku ya leo.
Eh?
Baba alikutana na mijiba baba leo. Wamekaba mpaka comment za kwenye Instagram leto. Unaambiwa leo Chabwedo unaambiwa mpaka kaomba sabu ulimi ndala. Ulimi umemchomoka unaambiwa. Tukamwambia Chabwedo apande pande zile sio pande zetu tu sasa. Baba tumempa pia Winome TRA. Huyu si mkusanya mapato huyu. Tukamwambia kama mapato ukakusanya kwa mtoto wa Mudi sio kwetu. Unajua sisi tunapotaka ubingwa hatuna ubaya sisi, hatuna lolote sisi, hatuna ubaya. Sasa baba vita alobakia ni Faisal dhidi ya Allan Okello, kwa sababu kwanza kuna utofauti mkubwa. Faisal mwenyewe kwanza mpaka sasa hivi ulimi ndala, kwa sababu Faisal na vigoli vyake 15 alianza dirisha kubwa, lakini Allan Okello kaanza dirisha dogo, kaanza dirisha dogo, lakini mpaka sasa hivi Allan Okello ana chuma zake 14, kaanza dirisha dogo ujue. Alafu yule nani Faisal kaanza dirisha kubwa na chuma zake 15. Tunasema sasa kwenye mchezo wa mwisho ambao tunakwenda kukabidhiwa kombe la Golden Nifu pale Mbweni, tunasema kila mmoja ashinde mechi zake. Kwenye mechi hiyo leo sikashinda Allan Okello chuma zote tatu. Naweza nikasema akanunua kibajaji kilichoenea, yani magurudumu matatu, kawapa waje TRA. Sasa siku ya mechi ya TRA nani wale meja nani JKT Tanzania. Sasa kule kwenye mechi ya kwanza na kumbukumbu zangu tulimpa mkono 5. Alafu kwenye kombe la shirikisho hapa hapa kwenye kombe la shirikisho pale pale kwake tulimpa boda boda. Sasa basi ukiangalia sasa kiundani sasa kwenye mechi ya tarehe 30, yani siku ya Jumanne, nisipo mlamba tano ile sijui. Na naona kuna goli 5 za Allan Okello ama goli 4 peke yake za Allan Okello. Nimekwambia hivi wasubiri kaka, huu moto tuliouwasha tunasema uzimiki. Mpaka sasa hivi watoto wa Mudi sidhani kama na matumaini tena ya kubeba kombe la ligi kuu Tanzania.
Sema haijaisha mpaka ishe.
Mpaka sema imeshaisha. Nasema mpaka sasa hivi imeshaisha. Labda mimba sio kombe.
Eh?
Kama watoto wa Mudi ya matumaini ya kubeba ubingwa au kombe, labda abebe mimba sio kombe.
Wanasema yule mliomtuma naye pia kaangukia kifo.
Waliomtuma mwambieni katumika. Mbona Kiswahili fasani hiki hapa? Aliyetumwa katumika. Si unaelewana? Kama alimtuma TRA ambaye alimtegemea Chabwedo. Unajua siku zote duniani kote ukimwona kwanza kijana hawezi kunyoa upaa. Ukimwona kijana yoyote ananyoa upaa huyo anafuta mvi. Kwa sababu huyo nani huyu Chabwedo? Huyu baba ni mzee. Sema kwa sababu ananyoa upaa na anatoa zile mvi. Kwa hiyo tumwambie Chabwedo akatambe pande zile kule kule, lakini sio kwetu sisi kaka, sisi tunagonga tu. Kwa hiyo aliyetumwa tena kwa siku ya leo tarehe 27 katumika kibarabara. Ile bajaji tulompa mfunga madishi kule Zanzibar, sasa tumempa na TRA. Wote hao wana enjoy tu na mwendo wa kibajaji tu. Wote tumewapa kibajaji wote. Wale wafunga madishi tumewapa kibajaji. Huyu TRA ndio tumempa kibajaji. Kwa hiyo kibajaji TRA, yule mkusanya muuza juisi tumempa kibajaji kwa sababu ya kusambazia juisi mtaani. Huyu TRA na yeye mkusanya mapato, naye tumempa kibajaji kwa ajili ya kwenda kukusanya mapato kwa watu wengine, lakini sio kwetu sisi. Kaka.
Sio kwa wananchi.
Sio kwa wananchi kaka. Tumempa ngumi moja inaitwa uppercut, lazima akae kaka. Wewe kama mtu alishindwa kushinda mechi ya akiwa yeye nyumbani kule Arusha kule. Sasa inakuwaje aje atambe na wakati uwanja unaitwa Jangwani 5 Square, ila leo nimempa kibajaji ili kimsaidie kwenye makusanyo mapato. Kwa hiyo tuambie watoto mpaka shefu tutaishi. Ukiniuliza mpaka sasa hapo vipi nakwambia Yanga bingwa. Hapo vipi hapo Yanga bingwa.
Leo nimeshuhudia msafara ulikuwepo hapa wa tajiri GSM. Gari takriban 6 zimeongozana. Inaonekana ni dhahiri mmeamua kudhamiria kweli kweli msimu huu kuchukua ubingwa.
Kwanza msimu huu unaweza nikasema katika kutangaza la kombe la Golden Nifu, wenyewe Waswahili wanakuambia ni njia ngumu, lakini wazungu wanapenda kuita the hard way. Kwa hiyo sasa kwenye hard way is the hard way. Hii njia ngumu lazima tutangaze ubingwa. Na niwaambie GSM, huu msafara usiishie leo. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 30 ligi kuu Tanzania bara ikisha. Alafu uzuri kwamba safari tunaenda kutangaza ubingwa jeshini. Na hii yote wamefanya kwa sababu watoto wa wanataka kuliiba kombe. Ndio maana wanaenda kukabidhiwa JWTZ kule jeshini kule. Sasa tukikabidhiwa kombe siku ya Jumanne, kombe litabaki pale. Siku ya Jumatano nasikia kuna ng'ombe 100 atachinjwa pale. Baada ya hapo waandishi habari muandae midomo na pamoja na mashabiki kula supu. Baada ya kula supu ya Jumatano Tunafanya parade. Hilo parade naomba lisiishie Dar es Salaam. Twende mpaka Morogoro kule. Tutangaze kwamba nchi nzima ijue kabisa Yanga bingwa. Baba, katika njia ngumu ambayo ilikuwa ngumu ya safari hii, ilikuwa ni njia ngumu kweli kweli. Wazungu wanapenda kuita the hard way. Kuanzia TFF, bodi ya ligi, watoto wa Mudi na vilabu mbalimbali walikuwa watangaze, hawataki Yanga tangaze ubingwa, lakini tunatangaza umo umo. Baba, tarehe 30 kwanza mpaka leo ligi kuu Tanzania bara imeisha. Kilichobaki sasa hivi labda wanaoshuka daraja ndo wanagombania nafasi hiyo, au nafasi ya pili wanagombania nafasi hiyo, na kilichobaki labda kombe la FA ile ambayo tunaenda kuwaunga Azam wafunga madishi kule wapi kule Gombani. So wamesusa. Wala nasikia hawataki kwenda. Sisi tutaenda. Hawana hela wale watoto wa Mudi, hawana hela. Sisi tunaenda. Bebe nikiwa kama rais wa heka wa Tanzania, Gombani naenda. Naenda kuwaunga mkono wafunga madishi Azam FC kwamba ni dundia hao. Alafu msimu huu tuone yakavuna mikelele, sisi tumevuna makombe. Kwamba mimi nimevuna kombe la ligi ya mabingwa, yani ligi kuu Tanzania bara, mtoto wa Mudi kwa toka amevuna hewa mikelele. Tunasema kombe hili kulibeba lazima na wakurungwa sio wachakarikaji wavunja kuni kama kina Chama. Tunasema kombe hili la Golden Level wanabeba mkurungwa na sio wachakarikaji kaka. Baba, ligi kuu imeshaisha kaka.
Shukrani sana.
Baba, waambie watoto wa Mudi labda abebe mimba sio kombe.